Katika Kristo Yesu nikualike katika kipindi hiki, kipindi cha Kula Ushibe, maana safari ni ndefu, kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya kukuletea habari njema za neno la Mungu. Na katika safari yetu ya imani tunapaswa kuwa na nguvu za Mungu ili kuweza kufika salama kule tuendako, yaani katika uzima wa milele. Hivyo nikualike sana katika channel pia ya Isaya Media, nikukumbushe unaweza kusubscribe, kulike na comment, lakini pia nitaweka namba hapo chini kwa ajili ya maombi, lakini na ushauri. Karibu sana, karibu siku ya leo ili tuweze kwenda kujifunza. Lakini kabla ya yote basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila sababu ya kulitukuza jina lako na kulimidi kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa kuwa wewe umekuwa pamoja nasi katika majira yote hata saa hii. Tunajiweka mikononi mwako Baba, tunapokwenda kutafakari ujumbe wa neno lako, ujumbe ambao unatupa amani, ujumbe ambao unatutuliza mioyo yetu, ujumbe ambao unakwenda kutupa faraja. Roho wako Mtakatifu akanene na watu wako sawa na mapenzi yako. Nitumie kama chombo chako na ujumbe wako ukawafikie watu wote katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ujumbe tutakao tafakari siku ya leo ni ule ulioko katika kitabu kile cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 na mstari wa 26. Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 na wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu tulilosoma katika kitabu cha Ayubu. Kitabu hiki cha Ayubu kinaandika habari za mtu aliyekuwa anaitwa Ayubu ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Usi. Alikuwa tajiri, alikuwa na mali nyingi na fedha na kila kitu alichokihitaji, zaidi familia yenye amani na furaha. Alikuwa tajiri kama Biblia inavyomweleza. Lakini mtu huyu alikuwa ni mcha Mungu. Hata Mungu alifika hatua ya kujivunia Ayubu. Neno hili tunalolipata mahali hapa ni Ayubu akijitia moyo au akieleza maneno yenye ushindi ndani yake ya kwamba lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama. Kwa nini Ayubu anasema maneno haya? Ayubu alipitia katika changamoto mbalimbali kwenye maisha yake. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, unaweza kuwa umekwisha kusoma habari hizi za Ayubu ukaona ya kwamba namna gani alipitia katika changamoto hasa ya kuondokewa na mali zake zote, kila alichokuwa nacho, lakini pia hata familia, akabaki yeye pamoja na mke wake tu. Lakini Ayubu zaidi ya hapo haikutosha tu kuondokewa na vitu hivyo, bali ndo aliugua mwili wake na kushikwa na tatizo la kuwa na majipu mwili mzima. Hata Biblia inaeleza kwamba alishindwa hata kujikuna kwa mikono yake, akawa anatumia magunzi na vigari. Ayubu katika hali hiyo ya kuteseka na kuwa na changamoto ngumu, anasema maneno haya ya kuwa hatimaye anajua ya kuwa mtetezi wangu yuko hai na hatimaye atasimama. Mpendwa, maisha haya ya Ayubu huenda hata wewe umeyapitia kwa sehemu katika maisha yako unayoishi, umeyapitia kwa kiasi katika maisha yako unayoishi. Kwa namna gani siwezi kukueleza au siwezi kujua, lakini yumkini kuna mahali ulifika ukakutana na ugumu, ukakutana na changamoto kama alizokutana nazo Ayubu, ukakutana na changamoto za magonjwa, ukakutana na changamoto za kuibiwa mali zako, za kudhulumiwa mali zako, za kunyang'anywa mali zako, za kusemwa na kutengwa na watu, lakini pia hata changamoto za kufiwa na ndugu au marafiki wa karibu uliokuwa ukiwategemea sana. Lakini ninachotaka ukijua siku ya leo ni kwamba tunaye mteteaji ambaye yuko hai, na mtetezi huyu ni Mungu mwenyewe. Hakuna mahali pengine popote ambapo tunakwenda au tunaweza kufika kupata faraja, tunaweza kufika kutetewa, tunaweza kufika kuzungumziwa, tunaweza kufika kuonyeshwa upendo wa kweli, tunaweza kufika kusaidiwa matatizo yetu, isipokuwa mbele za Mungu peke yake. Nachotaka nikuambie ya kwamba katika shida na katika matatizo tunayopitia, bado yuko Mungu ambaye yeye anajua shida zetu. Bado yuko Mungu ambaye yeye yuko tayari kututetea.
Haina haja tena ya kuanza kuhangaika, haina haja tena ya kuanza kulia na kukata tamaa na kurudi nyuma, bali tunapaswa kuzidi kusonga mbele na kuwa imara katika imani, kwa sababu tunajua ya kuwa yuko mtetezi aliyeko hai. Kikweli katika maisha ya Ayubu ukiyasoma kiundani na ukiyachunguza kiundani, ni ngumu sana kwa wanadamu na sisi watu wa ulimwengu wa leo kuvumilia matatizo na changamoto alizokuwa nazo Ayubu. Lakini kama kweli unamwamini Mungu wa kweli, kama kweli unamtazama Mungu wa kweli, changamoto hizi si kitu, kwa sababu tunaweza kutazama mambo ya ulimwengu huu tofauti na watu wa ulimwengu huu watazamavyo. Tunaweza kutazama fahari za ulimwengu huu na mali na kila kitu kuwa si kitu kabisa, tukavihesabu kama havifai, ila tukautazama ule ufalme wa Mungu mkuu. Kama neno la Mungu linavyosema katika Warumi ya kwamba nimehesabu haya yote ya ulimwengu huu kuwa si kitu kuliko utukufu ule utakaofunuliwa kwetu na Kristo Bwana wetu. Mpendwa, nataka nikutie moyo kwamba mambo yote unayoyaona katika ulimwengu huu sio ya kudumu. Mali, afya, nguvu, fedha, watoto, marafiki na kila unachokiona katika ulimwengu huu si cha kudumu, lakini yuko Yesu ambaye yeye ni wa kudumu. Yeye ni yule jana, leo, kesho na milele. Yeye habadiliki na wala hatuwezi kumlinganisha wala kumfananisha na kitu kingine. Ni vyema kumshika huyu kwa nguvu na kumtazama kwa nguvu zote, kumwona kuwa chanzo cha kila kitu katika maisha yetu, kumtegemea pasina kuwa na shaka yoyote ile, kumtazama yeye akiwa msingi wa nguvu katika maisha yetu kuliko kutazama kitu kingine. Kama Ayubu angekuwa anatazama mali zake, kama Ayubu angekuwa anatazama fedha zake, kama Ayubu angekuwa anatazama ng'ombe wake, mbuzi wake, ngamia, punda na kadhalika, au hata watoto au hata mke wake, angekuwa anavitazama katika nafasi kubwa kuliko Mungu, hakika matatizo yale yangemwangamiza. Lakini kwa kuwa alikuwa akimtazama Mungu zaidi, basi hii inampa nguvu ya kuendelea kusimama na kusonga mbele katika imani yake, akimtazamia Mungu na akisema, najua mtetezi wangu yuko hai, ijapokuwa mwili wangu na ngozi yangu imeharibika na huu mwili na ngozi wangu vitatoweka, lakini yeye atasimama. Shika neno hilo, lishike, usilisahau kabisa, ya kwamba tunaye mtetezi aliyeko hai. Hatuna haja ya kutafuta mahakama, hatuna haja ya kutafuta mawakili, hatuna haja ya kutafuta sheria, hatuna haja ya kutafuta ndugu, hatuna haja ya kutafuta watu wenye vipato ili kutusaidia au kututetea, bali tuna haja ya kumtafuta Yesu kwa nguvu zote, yeye atutetee. Yeye aliyetutetea katika dhambi na mauti, huyo anaweza kututetea katika maisha yetu. Nikupe neno hili ya kwamba ulishike katika maisha yako, ya kwamba mtetezi, mtetezi, mtetezi yuko hai na hatimaye atasimama. E Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza kwa sababu wewe ndiye mtetezi wetu ambaye uko hai, nawe utasimama, utasimama utupiganie kinyume cha kila hila, kinyume cha kila nguvu, kinyume cha kila magonjwa, kinyume cha kila hatari, kinyume cha kila roho za giza, kinyume cha kila mamlaka, kinyume cha kila falme za giza, kinyume cha kila chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi yako. Wewe utasimama utupiganie na kututetea na kutuwezesha kushinda. Na kusii, e Yesu, utuwezeshe tushinde katika maisha yetu. Utukufu na wewe Mungu uliye hai. Tutie nguvu Baba, tusimame sawasawa katika safari yetu ya kuja kwako, safari ya uzima wa milele, tukijua ya kwamba tunapaswa kujiimarisha na kujitia nguvu. Sante Yesu kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ametazama kipindi hichi. Tazama changamoto zake ziwe kama si kitu, bali utukufu wako ukamshike na kumwongoza katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu.
Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho
Amen.